Klabu ya Yanga imethibitisha kuachana na kocha wake mkuu Sead Ramovic, lakini pia kocha msaidizi wa timu hiyo Mustafa Kodro kwa makubaliano na pande zote mbili na kumtambulisha kocha Miloud Hamdi aliyekuwa kocha mkuu wa timu ya Singida Black Stars kuwa kocha mkuu wa timu hiyo. Na kwa sababu zinazoonekana kwamba kocha huyo anaondoka ni kwamba kocha Ramovic amekuwa akitakiwa na vilabu mbalimbali duniani, lakini klabu ambayo imeweka nia kubwa na kuweza kufikia hatua ya kumchukua basi ni klabu ya CR Belouizdad iliyokuwa ikishiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na ikaweza kuondoshwa kwenye hatua ya makundi. Na hivyo basi klabu ya Yanga itakuwa chini ya kocha Hamdi aliyekuwa Singida ambaye pia alitambulishwa mwezi Januari na hivi mwezi Disemba mwishoni, na anakuwa amekaa ndani ya Singida Black Stars kwa takriban mwezi mmoja hivi sasa, na anaondoka kwenda Yanga Afrika kwa ajili ya kuendesha au kuanzisha au kuendeleza pale ambapo Ramovic aliishia. Na tutaendelea kukupatia taarifa nyingine kadri mambo yanavyokwenda, lakini kwa taarifa ya Yanga hivi sasa ni hivyo ya kwamba Sead Ramovic anaondoka na anawaacha Yanga wakiwa kwenye kipindi ambacho timu ilikuwa inaanza kujipata tena, lakini anaondoka kuelekea CR Belouizdad. Je, coach Hamdi ataweza kuendeleza kile ambacho alikiacha Ramovic kwa usahihi ule ule, kwa furaha ile ile ambayo wananchi waliizoea? Ni jambo la muda, na nafikiri ni mashabiki wa Yanga kuwa na utulivu ili timu yao iweze kwenda sawasawa na jinsi ambavyo wao wenyewe wanahitaji. Kikubwa mashabiki na wadau wa mchezo wamekuwa wakizungumza mambo mbalimbali, lakini baadhi ya mashabiki wanalaumu ya kwamba kwa nini kaachwa kocha mzuri kwa maana CR Belouizdad imeweka pesa kubwa ya kuweza kumchukua Ramovic na wao wameshindwa vipi kuweza kumpambania kocha wao kubaki. Lakini kumbukwe wiki kadhaa hapo nyuma kocha huyu aliweza kusema ligi kuu ya Tanzania bara ni moja ya ligi mbovu barani Afrika na duniani kwa ujumla, licha ya kwamba imekuwa ikisogea kila kukicha kwenye renki za ligi bora duniani na ikiwa ni ligi ya nne sasa kwa bara la Afrika, lakini Ramovic akasema ni ligi mbovu. Lakini pengine watu wanasema inawezekana ndo sababu ya Yanga kuachana naye au yeye mwenyewe kuondoka, ya kwamba mambo bado ni mengi, lakini sababu iliyotolewa rasmi na klabu yake ni ya kwamba wamefikia makubaliano na pande zote mbili kuvunja mkataba, na hivyo sasa ataelekea kwenye klabu ya CR Belouizdad ya nchini Algeria.